Ya kwamba kuna vitabu nne ambao walipewa mitume wakubwa wanne wa Mungu. Wa kwanza Musa, wa pili Daudi, wa tatu Isa, wa nne Muhammadi. Kwa hivyo wakati ambapo tunaposoma kwenye Qur'ani, Qur'ani haijakataa Torati, Qur'ani haijakataa Zaburi, na Qur'ani vile vile haijakataa Injili. Lakini kwa nini wewe ukatae Torati ambaye hauna ile original? Kwa hivyo tunahitaji tuweze kuangalia katika Torati, tuangalie katika Zaburi, tuangalie katika Injili na katika vitabu za manabii wengine. Maana katika imani ya Kiislamu wanaamini ya kwamba kuna manabii 124,000, yaani manabii 124,000. Hao ndio manabii ambao Mungu ambaye Waislamu wanamtumainia aliwatuma. Lakini manabii 25 peke yao, hao ndio mnawajua majina yao na habari zao. Lakini Wakristo pia nao wanaamini ya kwamba kuna manabii wa Mungu na manabii ambao wametumika na Mungu kwa ajili ya kuandika maandiko matakatifu ya Biblia ni manabii takribani 40. Hawa manabii takribani 40 wameandika maandiko haya katika nyakati tofauti tofauti, lakini hawajahitarafiana katika uandishi wao. Kwa sababu gani? Biblia inasema ya kwamba katika kitabu cha Petero wa pili 1 mstari wa 21 inasema ya kwamba waliongozwa na Roho Mtakatifu kwa ajili ya kuandika. Kwa hivyo Roho Mtakatifu ambaye aliwafundisha wale manabii akajifunua kwao ili waandike maneno ya Mungu, basi huyo Roho Mtakatifu ndiye anawaongoza mpaka wasomaji siku ya leo. Kwa hivyo ukichukua Biblia ukaisoma kimwili, basi wewe badala uelewe utarewa. Lakini wakati utakapochukua Biblia na uisome ukiongozwa na nguvu za Roho Mtakatifu, basi wewe utaelewa Biblia na utajua ni kitabu cha kipekee ambacho kimejaa tumaini, kinawaongoza watu namna watakavyokula wawe na afya nzuri, kinawaelezea watu namna watakavyokaa katika nyumba zao ili kusikuwe na shida, kinawaelezea watu namna watakavyokaa, matendo yao yanahitajika yawe namna gani ili waweze kuwa wacha Mungu. Na watu ambao wametumia Biblia jinsi ambavyo inavyohitajika kutumika, hao watu wanakaa maisha marefu na tena maisha yenye furaha. Lakini watu ambao wamekataa Biblia wanakaa katika maisha ya huzuni tena yenye shida na wamejaa magonjwa tele, kwa sababu Biblia kuna vitu ambavyo imekataza. Inasema ya kwamba ukikula hii na ukule hii, Mungu anasema hii ni najisi, hii ni najisi. Na kuna watu ambao wamekataana na mafundisho hayo, wakajitengenezea mafundisho yao ya kando, na ukiwaangalia maisha yao utapata ya kwamba maisha yao yako na shida. Sababu kubwa ni kwa sababu ya kukataa mafundisho ya kweli ya Biblia. Kitabu cha Biblia kinatangaza hivi ya kwamba kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanaume, na uwezo wa kifalme huu katika mabega yake, naye ataitwa mshauri wa ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, mfalme wa amani. Kwa hivyo huyu mtoto ambaye anazungumziwa na nabii Isaya sio mwingine bali ni Yesu. Na wakati Yesu anapozungumziwa na nabii Isaya, anazungumziwa akiwa mfalme wa amani. Kwa hivyo nyumba yote ambayo imemkubali Yesu, hiyo nyumba kuna amani tele. Lakini nyumba ambayo imemkataa Yesu, amani katika nyumba hiyo hakupatikani. Nchi ambayo imemkubali Yesu, wewe angalia, wewe uniambie ni nchi gani katika ulimwengu huu ambayo imemkataa Yesu na ikabaki na amani? Hakuna hata moja. Wewe angalia nyingi tu unapata ya kwamba kule ni makobora na mabomu tu inaendelea. Shida kubwa ni kwa sababu yule ambaye ndiye mfalme wa amani wamemkataa. Hiyo mimi nasema ni kosa la jinai kwa familia kumkataa Yesu ama kwa nchi fulani kumkataa Yesu. Na ni vibaya mno wakati ambapo nchi inaongozwa na mfalme asiyemjua Yesu. Mfalme asiyemjua Yesu anapoongoza nchi, hiyo nchi lazima itaangamia, kwa sababu Yesu ndiye mfalme wa amani, na wakati wanaoongoza wamemkataa Yesu, basi amani kule haiwezi kupatikana. Kule amani ni kisungumkuti, haiwezi kupatikana. Na ninataka niweze kuzungumzia masuala fulani ambayo sitakurupuka, ni maneno ambayo nitaweza kutoa ushahidi wa kimaandiko ya kwamba kuna watu ambao wanadai ni Waislamu, kuna watu ambao wanadai ni Wakristo, lakini ukiwauliza habari za Yesu maskini wa Mungu hawamjui. Namna ambavyo wanavyomzungumzia, wanamzungumzia kivingine vile asivyokuwa hivyo. Wakati Yesu alipokuwa hapa duniani, katika kitabu cha Mathayo 16 kuanzia mstari wa 13, Biblia inasema alienda katika pande za Kaisaria Filipi, akawauliza wanafunzi wake ya kwamba watu hunena mwana wa Adamu kuwa ni nani? Wengine wakasema ni Yohana Mbatizaji, wengine wakasema ni mmojawapo wa manabii, wengine wakasema ni Eliya. Wote hawa walianguka mtihani. Wakati swali hilo lilipowaendea wanafunzi wa Yesu, kidume mmoja wa Yesu anaitwa Petro. Huyu kidume wa Yesu ndiye aliyejibu swali katika Mathayo 16:16, alisema ya kwamba wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Ninataka ufuatane nami kwa taratibu, maana nitamzungumzia Yesu katika hali nyingine ambayo hata wakati wowote umekuwa ukijiita Mkristo hujawahi kujua. Wakati wowote umekuwa ukijiita Muislamu hujawahi kujua. Maana leo ukisoma Qur'ani 3 mstari wa 49 unapata ya kwamba Qur'ani inasema atamfanya mtume kwa wana wa Israeli. Kwa hivyo Waislamu leo wanamzungumzia Yesu ambaye ni mtume wa Waisraeli peke yake. Lakini mimi nataka niseme ya kwamba hii si kweli, na ninataka niweze kutumia maandiko matakatifu ya Biblia ambaye ataweza kusema ya kwamba Yesu ni Kristo mwana wa Mungu aliye hai, ambaye Mungu alimtuma ili awe muokozi wa ulimwengu. Unaposoma barua ya Yohana ama waraka wa kwanza wa Yohana 4 mstari wa 14, inasema ya kwamba Mungu amemtuma mwanawe ulimwenguni ili awe muokozi wa ulimwengu. Kwa hivyo hakuna mwingine ambaye anafaa kuwaokoa walimwengu isipokuwa mwana wa Mungu aliye hai. Ninaposoma ndani ya Qur'ani ninapata changamoto pale ambaye siwezi nikakubaliana nayo. Katika Qur'ani sura ya 6 mstari wa 101 inasema Mungu ndiye muumba wa mbingu na ardhi. Anawezekanaje awe na mwana na hali hana mke? Basi hii mimi nafikiri siwezi nikakubali, kwa sababu siwezi kumweka Mungu kwenye kiwango ya kwamba anapotaka mwana lazima awe na mke. Hiyo siwezi mimi nikakubali. Ninamhubiri Yesu ambaye ni mwana wa Mungu, tena mwana pekee ambaye Mungu alimtuma aweze kuokoa ulimwengu huu. Na wakati alipokuwa mwana wa Mungu, sio wakati alipozaliwa na Mariamu, hapana. Alikuweko hata kabla ya Mariamu kuzaliwa, alikuweko hata kabla ya dunia hii kuumbwa. Na wakati Mungu alipoona dunia hii imeanguka na dhambini, huyu mwanawe Yesu Kristo ndiye aliyejitoa akaja kwa ajili ya ukombozi wa ulimwengu huu. Biblia inasema hivi katika kitabu cha Yohana 3 mstari wa 13, hakuna mwingine ambaye amewahi kutoka mbinguni na akarudi tena mbinguni isipokuwa mwana wa Adamu. Kwa hivyo Yesu yeye si wa hapa duniani, na ndio watu wengi wanajiuliza kwa nini Yesu katika maisha yake hakuoa? Maana Biblia haijawahi kuzungumzia mke ambaye Yesu alimuoa, bali Biblia inazungumzia mke wa Kristo akiwa ni kanisa lake. Kwa nini Yesu hakuoa? Yesu alikosa kuoa kwa sababu yeye si wa dunia hii. Yeye alitoka mbinguni na alipomaliza kazi yake akarudi tena mbinguni. Na vile ambavyo tunakaa hapa Kabashia, tunamngojea huyo huyo Yesu aje kwa ajili ya wale wanaomtazamia kwa ajili ya wokovu. Lakini kuna watu ambao wamekaa duniani na hawajaweza kumjua huyu Yesu. Lakini mimi Mungu amenijalia kusimama siku ya leo katika sehemu hii kwa ajili ya kuwajulisha habari zake huyu Yesu. Inawezekana katika familia uliozaliwa ndani hawajaweza kukuelezea habari za Yesu kwa njia iliyo nzuri. Inawezekana wewe ni Muislamu, uliambiwa ya kwamba huyu ni Isa bin Mariam. Unawezekana wewe ni mtu ambaye ulizaliwa ukaambiwa huyu ni kijana wa Mariamu. Lakini mimi nakutangazia ya kwamba huyu Yesu ni mwana wa Mungu aliye hai, ambaye Mungu huyo huyo ndiye aliyemtuma akuje duniani na akaja kwa ajili ya kazi maalum ya kuwaokoa watu wenye dhambi. Kwa hivyo njia ni moja. Kama wewe umelemewa na dhambi, sio kuenda kufanya press up ama kuchukua mawe ama kukimbia safari ndefu. Hapana, njia ni rahisi tu. Wewe ni kumwamini Yesu na uamini ya kwamba alikufa na akafufuka na ako hai tena na hatawahi kufa tena. Ukiamini hivyo, ndugu yangu, wewe uko salama. Sio lazima upite mahali fulani ndio ufike kwake. Hapana, wewe unaweza enda moja kwa moja, maana anakugoja. Haijalishi wewe ni Muislamu, haijalishi wewe ni Baniani, haijalishi wewe ni Hare Krishna ama yule ambaye wewe uko unajijua. Lakini nataka ujiulize ndani yako maswali fulani. Unamuelewa Yesu kama nani? Mimi Biblia inaniambia ni mwana wa Mungu aliye hai, na mwanzo wake sio kuzaliwa na Mariamu. Hapana. Unajua kuna watu wengine ambao leo wanasema ya kwamba Mariamu mama wa Mungu. Hao nao ni wengine wamelemewa na maneno, sijui wanasomaga Biblia gani. Mariamu mama wa Mungu, Mungu anazaliwa na mama. Unajua watu wengine mimi nashindwa kama wanakulaga ugali na miwa. Unashindwa bwana, unasema ati Mungu ati ana mama. Mungu hawezi akawa na mama, na Yesu ni mzee kuliko Mariamu. Hiyo unahitajika ujue, na sio kitu unahitajika utumie nguvu. Chukua Biblia yako soma katika kitabu cha Yohana 8 mstari wa 56, Biblia inaelezea namna Yesu alivyojibu swali kwa Mayahudi. Yesu alijibu swali hili akasema, kabla Ibrahimu hajazaliwa mimi niko. Sasa wewe ukisema Yesu kazaliwa na Mariamu, sasa Mariamu na Ibrahimu nani mzee? Kwa hivyo hao nao ni wengine ambao wanachukua Biblia kwa mikono lakini hawajui ni nini kiko ndani. Wao ni tu puru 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 kanisani. Biblia wanao kwa mkono, hawasomi. Maskini wa Mungu. Ninataka nikuelezee habari za huyu Yesu ambaye huyu Yesu ni mwana wa Mungu aliye hai, ambaye vile tunakaa tunamgoja arudi kwa ajili ya ukombozi wa ulimwengu huu. Na wacha nikwambie kitu fulani. Yesu hakuzaliwa katika nyumba ya matajiri. Yesu alizaliwa katika nyumba ambayo ni ya masikini. Na wakati alipotolewa sadaka, kuna zawadi ambaye zilitolewa za jiwa mbili wakati alipozaliwa, jiwa mbili tu, ambaye jiwa mbili zilikuwa zinasimamia maskini. Sasa Yesu wakati alipozaliwa katika nyumba ya maskini, basi akatembea, watu wakamuona kama mwanadamu tu, wakamuona kama ni kijana wa Yusufu, wakamuona kama ni kijana wa Mariamu, lakini matendo yake yalikuwa yanawachangaza. Lakini kuna baadhi ya watu ambao walikuwa wanamsikiliza, wanasikia huyu mtu ako na maneno ya hali ya juu. Wengine wakashindwa kumfuata kwa ajili ya kuogopa viongozi wa dini yao. Na ndio unaona mpaka wa leo kuna watu ambao leo wamesimama duniani kwa ajili ya kupiga kazi ya Mungu. Unaona mtu mwingine anakuja anasema kwamba ati kazi ya Mungu hii ambayo nahubiri hapa ni kelele. Ati sitaki kelele. Wewe hutaki kelele, hii maneno ya Mungu ni kelele. Haya ni maneno ya Mungu, sio kelele. Kama wewe hutaki kusikia, funga masikio yako. Kile ambaye kiko hapa, watu ambao wako katika hizi nyumba wanangojea mahubiri kama haya, wanayasikiliza tena kwa makini. Lakini wewe mtu mmoja hivi unakuja kusimama unasema ni kelele.
Haya ni maneno ya Mungu, na kama wewe hutaki kusikiliza, hakuna mtu anakulazimisha. Maneno ya Mungu ni kwa hiari, usikilize ukatae, ni shauri yako. Kitu ambaye kinahitajika ujue ni ya kwamba kila mtu ako na siku zake za kuishi dunia hii. Wewe endelea kuongea maneno unaoongea, siku utaingia kaburini ndio utashangaa. Una nafasi ya kuongea ongea, lakini wacha nikwambie, usifikirie mtu amekosa kazi ya kufanya akaja akaweka spika hii akaongea maneno ya Mungu. Umesikia nimeomba sadaka, lakini nimekuhubiria tu na nikamaliza nikaenda. Tena wewe unachukua mguu unakuja hapa unasema hiyo ni kelele. Chunga sana. Usifikirie tumekuja hapa kwa mamlaka ya mtu. Hapa tumekuja kwa ajili ya mamlaka ya Mungu mwenyewe. Yesu anasema katika kitabu cha Mathayo 28 mstari wa 18, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani, enendeni ulimwenguni mwote. Hata rais wa Kenya Uhuru Kenyatta hawezi akazuia injili kama hii. Hata akiwa mahali anaweza akasikiliza ndio mzuri, maana atasema ya kwamba hii ndio injili ambaye watu wanahitajika kupewa wakati wa shida kama hizi zinaendelea, wakati watu wanahitajika tumaini, wakati watu wanahitaji kusikia neno la Mungu, na wewe ndio unachukua miguu unasema ni kelele. Laana ya Mungu iwe juu yako. Sasa kitu ambaye nataka nikuuliza ni hili: huyu Yesu ambaye tunayemzungumzia siku ya leo, maandiko yanamdhihirisha wazi, ambaye Biblia kuanzia kitabu cha manabii, katika kitabu cha Kutoka, kitabu cha Mwanzo 49 mstari wake wa 9, pale utapata ya kwamba Musa katika uandishi wake anaelezea vizuri, anasema ya kwamba fimbo ya enzi haitaondoka katika Israeli mpaka atakapokuja yule ambaye ni mwenye miliki, ambaye mataifa yote watamtii. Huyo ambaye nabii wa Mungu, mtumishi wa Mungu Musa alimuona ya kwamba mataifa watamtii, si mwingine bali ni Yesu mwenyewe. Lakini siku ya leo utapata ya kwamba kuna upinzani mkubwa, watu wamekujiwa na wengine wakajiinua kiasi ya kwamba wamejiinua zaidi ya Yesu mwenyewe. Si unawaona hata leo wengine wamekosa kunyoa ndevu zao, alafu wamekuja wakajiinua ya kwamba wakakuwa wakubwa kuliko Yesu. Hiyo ni ujanja wa shetani na utaonekana hadharani. Watu wengine wamechukua vitabu ambavyo vimeandikwa juzi, vitabu hizi ambazo zimeandikwa juzi zikawa na watu ambao wameinuliwa kumuliko Yesu. Hiyo inaitwa kosa la jinai. Hiyo ni kosa la jinai. Hakuna mwingine wa kutegemewa na wanadamu kwa dunia hii isipokuwa Yesu mwenyewe. Na ndiyo Yesu anasema hivi katika kitabu cha Yohana 14 mstari wa kwanza, msifadhaike mioyoni mwenu, munapomwamini Mungu niaminini na mimi. Nyumbani mwa Baba yangu muna makao mengi, kama sivyo ningeliwaambia, kwa maana nimeenda kuandalia mahali, na nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi muwepo. Kwa hivyo tunatumaini ya kwamba Yesu alienda, na alipoenda anakuja tena. Hata Qur'ani inasema Yesu anakuja. Ukisoma Qur'ani 43:61 inasema, na kwa kweli yeye Nabii Isa ndiye alama ya kiyama. Sasa kiyama ama alama ya kiyama tunakingoja ama kinatungoja? Kitu ambaye tunangoja ni kiyama, ambaye Yesu ndiye alama ya kiyama chenyewe. Kwa hivyo watu wote wanaoishi duniani hakuna ambaye wanaweza wakadanganya hawajamsikia Yesu. Kitu ambaye wamefanya, amefanyiwa ukarabati katika dini yao. Lakini katika Biblia Yesu yuko pale pale akiwa mzima vile vile na bila kuharibiwa injili yake ambaye ni ya kweli. Unaposoma kwenye Biblia inasema katika Wakolosai 1 mstari wa 15 inasema huyu Yesu ni mfano wa Mungu asiyeonekana, mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote. Kwa hivyo Yesu ni mfano wa Mungu asiyeonekana na ni mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote. Na ndiyo maandiko yanasema hivi ya kwamba huyu Yesu sauti ilitoka mbinguni na ikasema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye, musikieni yeye.
Kwa hivyo watu wote duniani kama wangekubali kumfuata Yesu, hata hatungekuwa kwa dunia hii, tungekuwa dunia hii tushaondoka kitambo na tumeenda kwetu mbinguni. Maana dunia hii hakuna raha. Dunia hii utapata mtu ni tajiri lakini hata hakunywi maziwa. Utapata mtu ni tajiri hata hakuli nyama. Mtu ni tajiri, yani hata pesa ambazo wako nazo hawezi akatumia kwa ajili ya kufurahisha nafsi yake. Maana yeye badala ya kuweza kujipeana kwa Mungu, baada ya kupeana maisha yake kwa Yesu, yeye mwenyewe amejitumainia yeye mwenyewe pamoja na mali zake. Lakini kama watu wangemtumainia Yesu, kama watu wangempea Yesu maisha yao, basi tungekuwa tushaondoka duniani. Lakini duniani tuko tunasumbuka na korona kwa sababu tumemkataa Yesu. Biblia inasema ya kwamba ahadi ya Mungu haiwezi ikakawia. Kile ambaye kimefanyika ni watu wamekawia, si Mungu, kwa sababu hataki hata mmoja apotee. Kwa hivyo muda huu ambao unaongezwa ni muda wa nyongeza ambao wewe unayenisikiliza leo, ni wewe Mungu anakutafuta ugeuke, umrudie Mungu, ndio anapokuja usipotee. Lakini watu watakaopotea watapotea kwa kutaka kwao, kama hawa ambao wanasema mahubiri ni kelele. Nataka kuniambia mtu kama huyo unagojea aokolewe na nani? Ndio Biblia inasema ya kwamba watu wengine Mungu anawaongezea roho ya uogo, waamini uogo ndio wapotee. Yaani wakati watu wanasikia sauti ya Mungu, mwingine anasikia magurumo, na wengine wanasema haleluya, yeye naye anasema kelele. Jamani, kuna watu hii dunia ai, lakini Mungu anajioneaga mambo mengi sana. Mungu kama angekuwa anaongea, ama wewe upewe nafasi ya Mungu abiwe ukae pale kwa mlima pale juu na usiongee maneno utakayeona, utashangaa. Mungu ile maneno anaona ni mingi sana. Wanadamu wameumbwa na Mungu, pumzi wanapumua ya Mungu, lakini bado ni magaidi, wanamgaidi tena Mungu mwenyewe. Unajua afadhali ukunywe chang'aa yako ama uende ukafanye ukahaba wako, lakini usipigane na Mungu. Sasa wewe unataka upigane na Mungu moja kwa moja, itawezekanaje? Maana wewe ni kiumbe uliyeumbwa, tena unataka upingane na muumbaji wako. Ndugu yangu, muombe Mungu msamaha na ubadilike, ukuje kwa Yesu akuokoe, ili wakati watu wa Mungu wanapohubiri usikiage neno la Mungu, usije ukasikia kelele. Unajua wakati mmoja Mungu alishuka, alimwambia Musa waandae wana wa Israeli, maana ninataka nikuje niseme nao. Wakati Mungu alishuka namna hii, ndugu yangu, kuna watu walienda biu wakisema tumesikia makelele, tumesikia magurumo, lakini wale ambao ni wa Mungu walisikia Mungu akiongea. Kwa hivyo wakati ambapo unasikia migurumo, unakosa kusikia sauti ya Mungu, uko na shida wewe mwenyewe, ni shida uko nayo. Badilika, mrudie Mungu akubadilishe. Sasa ndugu zangu wakaaji wa Kabashia, kwa kweli tumekuwa tukihubiri katika mikutano ya hadharani, lakini angalia saa hii hatujakubalika kuhubiri katika mikutano ya hadharani kwa sababu ya kile kinachoendelea. Sasa ukiona yale ambaye yanaendelea, wewe unahitajika kujiuliza, wewe umeamini nani? Umemwamini Yesu aliye hai ama umeamini waliozikwa wamekuliwa na mchwa? Unajua kuna dhehebu moja fulani niliona wako na mtu anaitwa sijui nani ambaye walimuzika, wanasema ni njia yao ya uzima, na baadaye wamemzika kanisani, tena wanaenda wanamuomba hapo, wamemzika ni maiti, tena wanamuomba tena. Sikia sasa, wewe umemwacha Yesu ukaenda kwa maiti kweli kweli kabisa, mtu mwenye amekufa amezikwa, tena wewe unamtumainia maiti, wakati unapohubiriwa Yesu aliye hai, Yesu aliye anayeokoa. Biblia inasema hivi katika Matendo ya Mitume 4 mstari wa 12 ya kwamba hakuna jina jingine walilopewa wanadamu lipasao sisi kuokolewa kwalo. Wewe enda kwa Baniani, enda kwa Hare Krishna, enda kwa Buddha, enda kwa Muhammadi, utaokolewa. Jina ni moja peke yake linalookoa na ni jina la Yesu.
Ndio ninasema kuna watu wanamzungumzia Yesu kivingine, hawamjui. Wewe unamjua Yesu aje? Unamfahamu Yesu kama nani? Unamjua Yesu kama mwenye mamlaka ama unamjua Yesu kama nabii kama wengine tu? Mimi ninazungumzia Yesu ambaye maandiko yanasema ya kwamba ana mamlaka na amewatuma wanafunzi wake kuwatangazia watu wa mataifa yote waweze kuwa wanafunzi. Mimi ninawaita watu wa Kabashia, mkubali kuwa wanafunzi wa Yesu, na mtakapokubali kuwa wanafunzi wa Yesu, matendo yenu itaonekana. Leo utapata ya kwamba mtu ni Mkristo, amevaa miniskati anaenda kanisa. Sasa wewe unavaa miniskati unaenda kanisa, wewe ni malaya ama wewe ni mshiriki wa kanisa? Mwingine naye amevaa kirogi kimembana, tena ameenda kanisani. Wewe ni malaya tu, tangaza msimamo. Unajua afadhali malaya ambaye anatokelezea mzima mzima anasema mimi ni malaya, nunua, kuliko wale ambaye wamejificha wamekaa kanisani, kumbe ni malaya kabisa wa kabisa. Ndugu zangu, wakati utakapomwamini Yesu, utakapomkubali Yesu, anakubadilisha kabisa kutoka kwenye akili zako. Na ndio naona wale ambao ni wa Yesu kweli kweli, lazima utawajua kwa matendo yao, lazima utawajua kwa muonekano wao wa nje. Maana leo utapata wahubiri wanasema ati ya kwamba Mungu haangalii mwili, anaangalia roho. Nani alikudanganya? Mungu anaangalia mpaka mwili, anaangalia ni nini unavaa, anaangalia ni nini unakula. Wengine mpaka sasa wameanza kula mpaka vitu najisi. Unaona mtu ni Mkristo anakula nguruwe. Wewe Mkristo wa saa ngapi? Wakati maandiko yanasema kabisa nguruwe najisi, lakini wewe unaambiwa ati wakati Yesu alipoongea akasema kile kimuingiacho mtu akimtii unajisi, basi wewe unakula kitu, si uende ukakunywe mpaka sewage, ama haitakuingia, itakutoka. Sitakuingia pia hata sewage, tuone kama utakufa. Lazima watu waangazie maandiko ya Mungu ambaye anamuelezea Yesu pamoja na matendo mazuri ya watakatifu, watu ambao wamebadilika, wamebadilishwa nia zao, wanamtumikia Mungu si wanadamu. Saa hii angalia dunia, hata saa hii watu ambao wanadai ni wa Mungu, ukiwaangalia vile wanavyovaa, vile wanavyoongea, vile wanavyokula, inadhihirika wazi hata Mungu mwenyewe wanayemzungumzia hawamjui. Leo watu wanataka Mungu ambaye hana sheria, wanataka Mungu ambaye hana muongozo, wakuja kwake vile walivyo. Na Isaya anaandika anasema, aliona wanawake saba wamemshikilia mwanaume mmoja, wakisema tunataka tuitanishwe na wewe tu, wala mavazi yako hatutaki, chakula chako hatutaki, tunataka jina. Leo tuko na Wakristo wa jina tu, tuko na Wakristo wa jina tu, lakini tabia zao zinaelezea wazi hawa watu ni watu wasiobadilika, watu wa Kabashia. Mungu anawaita kwa ajili ya badiliko. Mungu anawaita kwa ajili ya badiliko, na badiliko lenyewe lazima ukubali mwenyewe kubadilika, kuanzia mkubwa tangu mdogo, tajiri masikini. Kwa Mungu hakuna upendeleo. Uwe masikini uwe tajiri, sheria ni ile ile. Mungu anasimama pale pale. Ndugu zangu wapendwa, Yesu huyu ambaye ninayemzungumzia ni Yesu aliyesulubiwa, akafa, akazikwa, akafufuka na akaenda mbinguni na atakuja tena. Wewe unazungumzia Yesu asiyekufa, huyo ni Yesu gani? Wewe unazungumzia Yesu asiyerudi tena kwa ajili ya ukombozi, Yesu gani? Maandiko gani unayeyatumia? Yaliandikwa na nani? Aliongozwa na nani? Hiyo ndio maswali unafaa kujibu. Maana leo kuna watu ambao wamejiwekea vitabu za pembeni, vitabu ambazo hazina mwelekeo, vitabu ambaye hazina mpangilio, vitabu ukiwauliza nani wakaandika hawajui, lakini wanadai hata ziko na muongozo wa Mungu. Hakuna kitabu chochote kinapinga Yesu. Hakufa, hakufufuka. Nataka nikwambie hicho kitabu weka mbali na watoto, weka mbali na watoto, weka mbali na watoto.
Maana ni hatari kwa usalama wa familia yako. Yesu wakati atakapokuja, waliomkataa ndio watajua ya kwamba hatakuja tena akiwa mwana wa Yusufu, hatakuja tena akiwa seremala, bali atakuja akiwa mfalme wa wafalme. Wakati atakapovunuliwa mawinguni, wale wote ambao wamemkataa watauliza miamba na milima iwaangukie. Lakini wale ambao wanamtazamia kwa ajili ya wokovu wao watasema, huyu ndiye Bwana wetu tuliyekuwa tunamgoja. Na Biblia inasema wakati utakapoona maneno kama haya yanaendelea, uchangamke, kwa sababu wokovu wetu umekaribia. Wewe kama haujabadilika mawazo, kama wewe hujabadilika mwenendo, wakati ndio huu. Maana kuna siku utatafuta mhubiri hautamuona. Kuna wakati utagoja kusikiliza mahubiri hutayasikia, lakini muda wako wa kusikia ni huu. Na ninataka nikwambie hivi, kuna wengine wangehitaji kusikiliza hii sauti unasikia, lakini hawakujaliwa, waliingia kaburini zamani, wamelala mauti, lakini wewe uko hai. Mshukuru Mungu ya kwamba unasikiliza ujumbe wa Mungu. Ndugu zangu, Biblia inasema Yesu ndiye njia, kweli na uzima. Mtu hawezi akafika kwa Mungu bila kupita kwa Yesu. Ukipita kwingine, ndugu yangu, unapotea. Lazima watu wote dunia mzima wapite kwa Yesu. Ninashukuru Qur'ani katika tafsiri moja ambayo niko manayo ya mtafsiri mmoja anaitwa Al-Barwani, ametafsiri katika sehemu fulani katika Qur'ani 5:47, anasema ya kwamba wafuasi wa Yesu ndio wanaitwa Wakristo. Kwa hivyo hakuna mtu ambaye ni Muislamu leo anahitaji kuuliza Wakristo ni watu gani. Qur'ani ishajibu, inasema wafuasi wa Kristo ndio wanaitwa Wakristo. Kwa hivyo kwa sababu sisi ni wafuasi wa Kristo, Biblia inasema huyo Yesu ndiye njia, kweli na uzima. Hakuna njia ingine ya kwenda mbinguni isipokuwa kwa Yesu mwenyewe. Na unapokuwa kwa Yesu mwenyewe, nataka nikwambie, amani moyoni unapata, amani kwa nyumba yako unapata, amani kwa taifa yako unapata. Lakini utakapomkataa Yesu, wewe unaandamana na fujo, wewe unaandamana na vitu ambavyo havieleweki. Ninashukuru Mungu kwa sababu kuna baadhi ya watu ambao wanatoa ushuhuda wao ya kwamba kupitia kwa mafundisho yetu wanaendelea kubarikiwa, wanaendelea kupata ukweli. Kama unahitaji kutufuata katika mahubiri yetu, tutafute katika mitandao ya kijamii. Unapoandika Biblia Nuru ya Dunia kwa YouTube yako, utapata mahubiri yetu pale. Kila wakati tunakuwa live kwa ajili ya mafundisho. Na utakapoandika jina Francis Dasha kwa Facebook, bado utapata mafundisho yetu. Mungu wa mbingu aweze kuwabariki. Najua ya kwamba mmeweza kubarikiwa na ujumbe wa leo, ya kwamba hakuna mwingine bali ni Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Mkubali sasa na wewe utapata raha nafsini mwako. Mkubali sasa na utabadilika, utapata badiliko la moyo. Nataka tuweze kuomba, tuweze kumalizia. Mfalme wa amani, Mungu wetu wa mbinguni, jina lako litukuzwe. Tunachukua nafasi hii kwa ajili ya kukushukuru. Wewe ni mwema, umetulinda, umetuhifadhi. Jina lako liweze kutukuzwa. Asubuhi tuliweza kukuomba utulinde, utufanikishe, na Bwana umekuwa mwaminifu kwetu, umetulinda na umetufanikisha. Jina lako liweze kutukuzwa. Ninaomba kwa ajili ya kila jamii ambayo imesikiliza ujumbe wa siku ya leo, wawe Waislamu, wawe Wakristo, wawe wale ambaye hawajaweza kukufahamu. Bwana, ninawaombea nikiomba Roho wako Mtakatifu ajifunue kwao, ili aweze kuwatia kwenye ukweli wako ambao utawaweka huru, tena huru kweli kweli. Kuna wale wanasumbuka kwa ajili ya shida mbalimbali, wanapitia changamoto za hapa na pale. Bwana, ninaomba ya kwamba uingilie kati, uweze kuwaonekania, uweze kuwapa suluhisho ya yale ambaye yanawatatiza. Kuna wale wagonjwa watembelee, walio na njaa watembelee. Zaidi ya yote utukumbuke katika ufalme wako. Jina lako litukuzwe Bwana, tulinde na ututuze mpaka mwisho wa dahari, na ni katika jina la Yesu tumeomba. Amen. Amen. Mungu awabariki na jioni njema.